Tulitamani tuwe na siku angalau 7 ambazo zitakuwa ni siku za maandalizi kutupelekea kwenda kwenye tukio ambalo sasa wote tunalifahamu na kulifurahia la tarehe 8 mwezi wa 3. Shughuli zetu tunazianza tarehe 1 na malengo yetu makuu ni kuhakikisha sherehe hizi zinaongeza maana na tija kwa wananchi, hata ambao hawakupata nafasi ya kwenda Beijing na kuiona maazimio waliowafanya wanawake miaka 30 iliyopita, basi waelewe kile ambacho Daktari Samia anakifanya ikiwa miongoni mwa kutekeleza na kutimiza ndoto ya kina mama wengi waliokuwa sehemu ya waasisi wa maazimio hayo ya Beijing miaka 30 iliyopita. Shughuli zetu tumezigawa katika makundi manne. Moja, tumeweka kuwepo kwa huduma zinazotolewa na serikali kwa wananchi. Lakini ya pili tukasema kuwepo na elimu. Lakini ya tatu kuwepo na nafasi ya maonyesho. Lakini nne kuwepo na nafasi ya burudani ama michezo. Eneo la kwanza tulilolisema la huduma, tuliona ni vyema tutumie fursa hii kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kupata huduma ambazo kwao huwa zinakuwa kama kero au changamoto, na hatimaye kufika hatua aidha kuilaumu serikali au kuona hakuna maana ya kufurahia wakati mioyo yao ina huzuni. Na mambo hayo yamejikita sana kwenye maeneo ya ardhi na maeneo ya kisheria. Ndo sababu kubwa ya kuomba Wizara ya Sheria na Katiba kupitia program ya Samia Legal Aid kuja katika mkoa wetu wa Arusha kuanza kutoa huduma kuanzia tarehe 1 na kuwatangazia wananchi wote wa mkoa wa Arusha kwamba kama kuna kero, kuna shida, kuna mgogoro, kuna manyanyaso, kuna dhuluma imefanyika kwenye maeneo yote yale. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 3 tunakualika kama sehemu ya serikali ya mkoa kukata rufaa kwenda wizarani na kuiomba wizara iweze kuja kutatua. Kwa hiyo waziri wetu wa Sheria na Katiba, katibu mkuu wetu Maswi, pamoja na timu nzima wanasheria chini ya mwamvuli wa Samia Legal Aid watakuwepo hapa Arusha kutatua changamoto za wananchi hao. Sambamba na hilo, waziri wa ardhi naye na timu yake kuhakikisha kwamba hakuna mgogoro wa ardhi unaoendelea kuwepo katika mkoa wetu wa Arusha na kumsumbua mwananchi yoyote yule. Lakini pia kwenye upande wa afya, huduma za kina mama na mtoto, kazi ambayo imefanyika vizuri sana chini ya uongozi wa Daktari Samia. Lakini tukasema wale waliopo, na kwa sasa kwa sababu kuna vifaa vingi na teknolojia imekuwa, basi wakina mama wajawazito nao tukaona tuwaalike uko mtambo au kiko kifaa, kiko kipimo cha kutambua mtoto wako akiwa yuko tumboni kama ana tatizo la moyo, na serikali inaanza kumhudumia ili akizaliwa basi azaliwe akiwa mtoto mwenye afya tele, wala hana matatizo ya matundu ya moyo wala mambo ya mishipa, na kupunguza vifo vya watoto na mateso makubwa ambayo akina mama ambao ni wazazi wanayapata. Siku hiyo tumekubaliana kama mkoa itakuwa ni siku ya watu, pamoja na mambo yote yatakayoendelea, lakini itakuwa siku ya watu kula nyama bure. Huwezi kuja Arusha ukaondoka haujala nyama. Na najua wewe umekuwa waziri wa afya na udaktari wako ni wa mambo ya afya. Tumekuwa hapa, tuna kaka yangu hapa amekuwa katibu mkuu Wizara ya Afya. Najua mna sera zenu kule, nyama zina madhara na nini, lakini nawahakikisheni kwenye mkoa wetu wa Arusha huu, hata sisi wa Masai tumekula nyama kuanzia tukiwa watotoni, yani tumekula kuanzia tumboni mpaka katika umri huu, hatujawahi kuwa na magonjwa yale ambayo yanatokana na nyama. Kwa hiyo inategemea pia, labda nyama za mikoa mingine zinaweza kuwa na changamoto, na sisi tunakubali hiyo elimu, lakini sisi kwetu nyama ni suna.
Jadi ni jadi.
Ni jadi yetu kwa kweli. Kwa hiyo na kwa sababu nyinyi serikali mnaheshimu mambo ya jadi, naomba muheshimu upande wetu wa kula nyama. Kwa utakuwa na nyama ambayo zitaliwa hapa kwa namna tofauti sana, na nyama hizo itakuwa ni bure, na mpaka sasa tuna ng'ombe wameshafika 100, na nafikiria jana lasa kwa nanipa ripoti, sio tu kwamba ng'ombe ya kwamba tunao kwenye makaratasi zimeshaanza kuingia kwenye zizi takriban, tunapeleka pale Arusha miti zimeshaanza kuja, manake wakuu wangu wa wilaya hapa walinipa promise ya kwamba mkuu, hatutakuangusha.
Ni kweli Arusha miti pale.
Kwa hiyo kila wilaya ina ng'ombe inaleta, na wameshaanza kuingiza kwenye zizi. Kwa hiyo tutakuwa na kondoo na mbuzi kama 80. Lakini pia kwenye wanyamapori tuliomba kibali kule, kuna mchanganyiko.
Kuna swala, kuna pofu, kuna kiboko. Kama mimi napenda kula mamba na wenyewe wapo. Kuna kasongo. Sasa inategemea na ladha yako ni ipi, lakini nao tuna idadi isiyopungua kama 100. Kwa hiyo ukiangalia jumla yake, tunataka siku hiyo, lengo letu kubwa si tu kula nyama. Lengo letu kubwa ni kuonyesha tofauti ya nishati safi na hii nishati inayotokana na mkaa pamoja na kuni, na wananchi waweze kutesti nyama zile ili tuhame kutoka kwenye kutumia mikaa na kuharibu mazingira, twende kwenye kutumia nishati safi kwa ajili ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, huku tukiokoa afya zetu na kulinda mazingira yetu.
Hii model hii ndo kamati ya kuagiza kuteua kamati ya monitoring and evaluation standard kuhakikisha kutoka
Mheshimiwa Waziri, nimeyasema hayo mengi, lakini tutakuwa na ndugu zetu wa TRA pia kwa ajili ya watu wenye haki, wenye malalamiko juu ya mambo ya assessment za kikodi.
inakuwa katika mambo ya rais alivyochagua waliofanya vizuri siku ya tarehe 8 au.